Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara, dakika 30 za kukujuza habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Sakina Chambulilo, karibu ungana nami. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameliagiza jeshi la magereza kuhakikisha askari wake waliopanda vyeo wanaendelea kutekeleza majukumu yao na kuacha tabia ya kurundikana ofisini pasipo na kazi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Nimeombwa ajira ya askari 700. 700 tulishatoa. Lakini nikaambiwa hawa wote wengine walishapandishwa vyeo. Na mimi ndio mpandishaji vyeo kwa mapendekezo kutoka kwenu. Na mimi nilijua mkisha kupendekeza hawa wapandishwe vyeo, then mnajua trend yenu ya ajira ikoje, au hawa wanaopandishwa vyeo wanakwenda kufanya kazi zipi. Haina maana kama mtu ana cheo aende akabaki ofisini hana kazi. Na kama wamepandishwa vyeo kwa wingi hivyo, nina hakika kuna watu wanazurura tu kwenye korido za maofisi hawana kazi, warudi wakasimamie wafungwa. Hatuwezi kuajiri kila mwaka. Wage bill yetu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Sasa kama una cheo, huna cheo, huna kazi ya kufanya ofisini, rudi kwenye field, kafanye kazi yako, cheo chako utabaki nacho. Cheo chako utabaki nacho, wala hakiondoki. Wanasema waridi ni waridi, harufu ni ile ile. Ukilita waridi, ukilita uamiba, harufu ni ile ile. Kwa na wewe kama umefikia cheo gani, cheo chako ni hicho hicho. Hata kama unaenda kusimamia wafungwa, cheo chako ni hicho hicho.
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imezindua mwongozo wa kitaifa wa uzalishaji na uendeshaji wa vigoda vya utafiti pamoja na uendeshaji wa kamati za kusimamia maadili ya utafiti. Elia John na taarifa zaidi.
Uzinduzi umefanyika hii leo katika ukumbi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia jijini Dar es Salaam, ambapo taasisi na wadau mbalimbali wa tafiti nchini wameshiriki uzinduzi huo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miongozo wa tafiti nchini, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Juma Kipanga amesema kuwa katika miaka ya hivi karibuni wizara imeshuhudia jinsi tafiti ya sayansi na teknolojia zilivyoleta mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali nchini.
Katika miaka hivi karibuni tumeshuhudia jinsi science na technology na ubunifu zinavyoleta mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali kama vile afya, kilimo, mifugo, viwanda na huduma mbalimbali za kijamii nchini na duniani kwa ujumla. Tafiti za kisayansi zimekuwa na mchango mkubwa katika kufikia mabadiliko hayo. Aidha, sote tunafahamu kuwa ili tuweze kufanya tafiti zenye ubora na viwango vya juu ni muhimu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu husika.
Lakini kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu amebainisha vipaumbele vya tafiti na miongozo iliyozinduliwa.
Kwa kwanza tukachukua hizo sekta nne, sekta ya kilimo, mifugo, misitu na uvuvi. Kwa hiyo tukakaa nao, tukachukua wataalamu kutoka NIMR na TAWIRI, kwa pamoja tukawatengenezea hiyo miongozo. Baadaye wakapita kwenye taasisi zao, vyombo vyao vya maamuzi, wakazipitisha. Kwa hiyo tulikuwa tunazizindua.
Lakini je, mkurugenzi wa tume hiyo anazungumziaje uwekezaji wa serikali katika tafiti mbalimbali?
Kari Mheshimiwa Waziri kasema fedha ya utafiti COSTECH imeongezeka kwenye bajeti inayokuja hii, kwa hiyo kama vile iko mara mbili kutoka bilioni 3.8, 3.8 zilikuwa zinatolewa kwenda 9. Kwa hiyo hilo ni ongezeko kubwa sana. Tutatoa nyingi kusudi ule utafiti uweze kuwa na tija, lakini pia uweze kufikia kwenye jamii, kwa sababu wakati mwingine kwamba watafiti wanafanya tafiti alafu wanashindwa kufanya dissemination, kwamba sasa kupeleka matokeo ya utafiti, fedha iliyokuwa ameomba imeisha. Kwa hiyo amefanya utafiti, amepata majibu, sasa kupeleka matokeo ya utafiti anakosa. Kwa hiyo tegemea fedha iliyopo na hii miongozo iliyopita, kwanza tutaboresha, tafiti zitakuwa nzuri, matokeo yatakuwa mazuri, then tutakuwa pia na uwezo wa kurudi kupeleka matokeo pale kwa wananchi kusudi kutatua changamoto ambazo zipo.
Mwongozo uliozinduliwa leo inatajwa kuwa ndiyo suluhisho pekee kwa watafiti wote nchini, ambayo itawaongoza kufanya utafiti kwa kuzingatia sheria na kanuni. Mimi ni Elia John, Mlimani TV.
Baadhi ya wafanyabiashara jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kusikiliza changamoto zao kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ya kupikia. Rehema Yaga ametuandalia taarifa hii.
Wakizungumza na Mlimani TV leo, wafanyabiashara hao wengi wao mama ntilia na wauza chipsi wamelalamika juu ya ongezeko la bei ya mafuta ya kupikia ambalo wamesema limesababisha kupanda kwa bei ya bidhaa wanazouza. Hata hivyo, waiomba serikali kusimamia swala hili kwani linawaumiza kwa kiasi kikubwa na kusababisha biashara kuwa ngumu kwa kupoteza watumiaji wa bidhaa hizo.
Tatizo la mafuta linatuathiri sana, mafuta yapo juu sana. Yaani kwa sisi mama ntilie tunateseka, mafuta kila siku. Juzi mafuta yamepanda, jana mafuta yamepanda, leo mafuta yamepanda, kila siku mafuta yamepanda. Yaani mafuta ya kula yanatuumiza sana kwa kweli sisi mama ntilie. Tena sisi ndio tunaumia zaidi.
Umepanda, mafuta ya kula yapo juu kupita kiwango, lita moja ni shilingi 7,000. Sielewi mpaka sasa hivi biashara tunaifanyaje? Yaani na kitu, kila kitu kiko juu, kuanzia mafuta, si samaki, si unga, si mchele. Je, na Ramadhani inayokuja hii tutafanyaje biashara? Tutafuturu vitu gani? Naomba serikali mlisimamie swala hili. Kwenye mafuta tunaumia, na mwezi unaokuja ni mtukufu, kila mtu anataka ule futari, upike tule. Sasa mafuta yako mengi, vitafuno vya futari utapikaje? Daku utapikaje?
Mafuta kwenye mafuta bwana, biashara yani inatukosti sana. Mafuta sasa yamepanda bei. Kwa hata bei ya chips ile buku sasa tunaikimbia tena. Tunauza 2000 kutokana na bei ya mafuta kuwa juu.
Asilimia futari nyingi tunapika vitu vidogo vidogo vitafuno. Leo mafuta ya kula jamani, tunaomba serikali mlisimamie. Lita shilingi 7,000 irudi kwenye 3,000.
7,000 lita. 7,000 lita unapikia chakula kiasi gani? Kama mimi hapa napika asubuhi, napika mchana, napika jioni. Mafuta lita moja hayanitoshi. Lazima ninunue lita 2, lita 3, 21,000. Nitauza chakula kiasi gani? Nikiuza chakula 2500, 3000, wateja wanaona kama mimi nafanyaje? Nawaumiza. Kwa hiyo mafuta yakishuka at least chakula kitakuwa kidogo afadhali.
Mimi ni Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kampuni ya kutengeneza simu aina ya Oppo imezindua simu janja mpya ambayo inafahamika kwa jina la A97 na A76 katika soko lake la Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Tuna jambo kubwa sana toka tuambie Watanzania, kwani Oppo ni moja kati ya brandi tano duniani, brandi bora tano duniani. Vile vile siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwani tunazindua simu zetu pendwa A96 na A76. Hii ni moja ya simu yetu ambayo ni A96. Kama mnavyoiona muonekano wake, una muonekano mzuri. Ukiangalia kwanza haiachi vidole vidole, kwa hiyo imekuja na teknolojia kubwa sana. Cha kwanza haiachi vidole vidole. Vile vile ukiangalia inakuja na teknolojia ya kukuza RAM. Yaani unaweza ukajiongezea RAM. Hii inakuja na RAM 8 na GB 256. Lakini unaweza ukajiongezea RAM 5 juu. Inamaanisha unaweza ukanunua simu ya RAM 8 lakini unapata experience ya kuweza kutumia RAM 13 juu.
Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kuonya kuwa nchi hiyo itaadhibiwa kwa sheria za kimataifa. Kwa taarifa zaidi tuungane naye David Apolinari.
Kwa mujibu wa azimio la viongozi wa umoja huo, Urusi itaadhibiwa kwa sheria za kimataifa. Umoja huo umesema baada ya mkutano wao wa kilele wa mjini Brussels, serikali ya Urusi itawajibishwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Azimio la Baraza la Umoja wa Ulaya limesema Urusi imekuwa ikiratibu mashambulizi dhidi ya umma wa watu na kuyalenga maeneo ya umma vikiwemo hospitali, viwanda vya madawa, shule na makazi, na wamesema ili kumaliza uhalifu huo wa kivita lazima usitishwe mara moja. David Apolinari, Mlimani TV.
Na sasa ni habari za michezo na dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Sakina Chambulilo, endelea kuwa nami. Kuelekea pambano la ubingwa wa UBO kwa uzito wa kati, pambano kati ya Mtanzania Twaha Kiduku dhidi ya Mkongo Alex Kabangu litakalopigwa kesho katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Bingwa wa zamani wa dunia wa mchezo wa kickboxing Japhet Kaseba ametoa maoni yake kuelekea pambano hilo. Mwanamichezo wetu Harid Zumba na taarifa zaidi.
Yeah. Again. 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 Again.
Bingwa huyo wa zamani wa mchezo wa kickboxing ametoa maoni yake pamoja na kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kutambua mchezo huo na kuendelea kuunga mkono, huku akiwataka vijana wanaocheza mchezo huo kuona mchezo huo kama ni ajira.
Boxing wa kulipwa Tanzania na kuweza kuupa support na kuweza kutambua rasmi kwa mara ya kwanza. Kwa ni fursa pekee kwa wanamichezo wote wa boxing Tanzania kuitumia hiyo fursa, kwa sababu tayari sasa hivi wanatambulika rasmi kwa kila kazi wanaoifanya. Ajue kabisa kwamba Twaha Kiduku kesho anapopigana Mama Samia yuko nyuma yake anaangalia, mawaziri na Tanzania nzima kwa ujumla inaangalia, kwa sababu hakuna siri tena, media zote zinafanya kazi, wadhamini wote wapo wanaangalia. Kwa nafasi pekee ambayo ameipata lazima itumie na kuwa mfano kwa watu wengine wote. Hiyo nafasi kubwa sana. Lakini kwa upande wangu kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Kiduku amekuwa ni bondia chipukizi ukilinganisha na kina Hassan Mwakinyo na mabondia wengine, kina Hassan Mtango na wengine wengi tu. Kwa hiyo ni muda wao, ni wakati wao na ni nafasi yao. Wakitumia ipasavyo, maisha yao yameshakuwa vizuri. Tunaweza kuona mfano Hassan Mwakinyo sasa hivi yuko Marekani, tunaona mabondia wengine wote kina Dullah Mbabe na wengine wote wamekuwa wanafanya vizuri, wamekuwa wanafanikiwa kwa sababu ngumi ni ajira, ngumi ni maisha na watu wanalipwa vizuri sasa hivi. Serikali inatambua na watu wana maendeleo, na mabondia sasa hivi wana nyumba, wana magari, wana vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba kwa wewe Kiduku, kwamba hii nafasi pekee yake lazima uitumie uhakikishe unafanya vizuri, unashinda. Utapata heshima kinchi, utapata heshima kidunia, lakini utapata mafanikio katika maisha yako. Kwa sababu sasa hivi boxing sio mchezo kama mchezo mwingine, boxing ni maisha yako. Ukipoteza nafasi hii huwezi kuipata tena. Kwa mimi naamini kabisa, kwa sababu nimeshamuona Kiduku, nimeshakuwa naye, nimeshamuona akija gym na vingine. Ni mtu ambaye msikivu na nidhamu, na ni mtu anayejua nini anachokifanya. Kwa kifupi, mabondia wote wa kipindi hiki ni mabondia ambao wanajua nini wanachokifanya. Hata management zao, wapambe wao, washabiki wao, wamekuwa ni watu ambao wana uchungu wa maendeleo, wamekuwa ni watu ambao wanawazungumzia kwa ajili ya kupata maendeleo. Kwa naamini na na imani Kiduku kupigania ndani ya Tanzania, ndani ya nchi yake, lakini kupigania ndani ya mkoa wake ni fursa pekee ya ushindi.
Aidha, amewataka Watanzania kuweka tofauti zao pembeni na kumuunga mkono Twaha Kiduku ambaye atakuwa anapigana kwa ajili ya kuliwakilisha taifa la Tanzania.
Kadi ya uwezo wake, aforce KO kama alivyopanga, lakini kikataa asilazimishe. Mradi hakikisha kwamba anashinda, ushindi ni ushindi mwisho wa siku. KO wakati mwingine anakujaga automatic, uweze kuipanga. Lakini na imani kubwa sana kutokana na support kubwa ya Watanzania, wamehamasika sana, serikali kwa ujumla, na kabisa Kiduku anaamini serikali ipo nyuma yake, rais yuko nyuma yake, kwa atapigana kufa na kupona kuhakikisha anashinda. Hiyo peke yake ni moja ya changamoto kubwa.
Mwanamichezo wako Halid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Halid Zumba kwa taarifa hiyo. Na sasa ni dira ya michezo kimataifa. Michuano ya kirafiki ya kalenda ya FIFA pamoja na hatua ya mtoano kuelekea michuano ya kombe la dunia nchini Qatar inatarajiwa kufanyika usiku wa leo. Agustino Magesa na taarifa zaidi.
Klabu ya Barcelona wameonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji wa Bayern Munich na nahodha wa timu ya taifa ya Poland Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 ili kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaofuata. Lakini pia Barcelona wameungana na Liverpool, Manchester City na Bayern Munich katika mbio za kumsaka winga wa Leeds na timu ya taifa ya Brazil Rafinha mwenye umri wa miaka 25 ambaye anauzwa kwa euro milioni 60. Na pale Uingereza, mshambuliaji wa Liverpool mwenye uraia pacha Ubelgiji na Kenya Divock Origi mwenye umri wa miaka 26 anafanya mazungumzo na wapinzani wa Serie A AC Milan na Inter Milan kuhusu uwezekano wake wa kutoa kwenye moja kati ya klabu hizo msimu ujao wa majira ya joto. Tukisalia Uingereza, mchezaji wa kimataifa Ujerumani Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 29 anaweza kuwa beki wa tatu wa Chelsea kuondoka Stamford Bridge mkataba wake unapoelekea ukingoni msimu wa majira ya joto, na tayari amepewa mkataba na vibibi vya Torino Juventus. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, jina langu ni Sakina Chambulilo. Usichoke kuangalia Mlimani TV.